Yes, mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya 5 Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Na taarifa kubwa ni kwamba klabu ya Simba imethibitisha kupokea taarifa kutoka shirikisho la soka la barani Afrika yani CAF ya kufungiwa kuingiza mashabiki katika mechi mbili mara baada ya vurugu zilizoweza kujitokeza katika mchezo wao dhidi ya CS Sfaxien. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Simba, imesema adhabu hiyo imepunguzwa na kuwa mechi moja kuchezwa bila mashabiki pamoja na dola 40,000 kuweza kutozwa. Sasa taarifa kwa umma, na kabla tujaisoma, nenda hapo alipoandika subscribe ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Naam, pamoja na hayo mengine mengi yanayoendelea, naambiwa kwamba klabu ya Simba imepokea maamuzi mazito kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuhusu vurugu zilizojitokeza katika mchezo wao dhidi ya CS uliofanyika Disemba 15, 2024, mchezo ambao ulikuwa na vuta ni kuvute kutoka kwa mashabiki ambao walianza kupigana na mashabiki wa CS Sfaxien katika mchezo ambao uliweza kufanyika katika dimba la Benjamin William Stadio Mkapa. Uamuzi wa CAF wa kufungia klabu mechi mbili. Hata hivyo, adhabu hiyo imepunguzwa mechi moja kucheza bila mashabiki pamoja na faini ya dola 40,000 ambayo Simba waliweza kuipata. Tumeshuhudia vilabu mbalimbali Afrika vikipata adhabu kama vile Al Ahly, Raja Casablanca, Wydad na vilabu vingine vikubwa barani Afrika. Hii ni kutokana na vurugu ambazo zimekuwa zikijitokeza uwanjani. Sasa kwa upande mwingine klabu ya Simba wanapata adhabu kama hii ambayo vilabu vingine vikubwa barani Afrika wamekuwa wakiipata kutokana na mienendo mibaya ya tabia wakiwa ndani ya uwanja, ni mashabiki ambao wamekuwa wakionyesha. Wanaambiwa hivyo, tunapenda kufahamisha umma kuwa tutaendelea kufanya taratibu ili kushughulikia uamuzi huo kutoka CAF. Hayo ni maneno kutoka kwenye barua ya Simba kwa umma. Kwa maamuzi haya, Simba inasitisha mauzo ya tiketi ya mchezo wetu dhidi ya CS Constantine, na kwa mashabiki ambao wameshanunua tiketi, tunaomba tiketi hizo zitumike kwenye mchezo ujao wa robo finali. Hizo ndio taarifa za klabu ya soka ya Simba Sport Club ambazo wamejaribu kuweza kuzitoa. Klabu ya Simba itaendelea kusimamia kuna kuratibu kanuni na sheria zinazozingatia usalama wa jumla katika michezo. Imetolewa na kaimu ofisa mtendaji mkuu klabu ya Simba Januari 14, 2025. CAF yaifungia Simba kucheza mechi mbili bila mashabiki na faini ya shilingi milioni 96. Hayo yote yanazidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii mara baada ya klabu ya soka ya Wekundu Msimbazi Simba kuweza kupata adhabu hii nzito ambayo itaweza kuwasababishia mapungufu kuelekea mchezo wao, nguvu ambao walitamani kuipata kwa ajili ya kuweza kufuzu kwa kishindo hatua ya robo finali, mchezo ambao unatarajiwa kufanyika katika dimba Benjamin William Mkapa Januari 19 katika dimba la Stadio Mkapa, mchezo ambao Constantine wangekuwa pamoja na mashabiki, basi Simba wana uhakika wa moja kwa moja kuweza kushinda mchezo huo, lakini kwa sasa tusubiri tuone kwa namna gani ambavyo mambo yatazidi kuwa kutokana na mambo yanayozidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Taarifa zimekuwa nyingi kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sport Club kuweza kupitia rungu hili ambalo linazidi kuumiza vichwa kwa baadhi ya viongozi pamoja na watu mbalimbali ambao wanazidi kuendelea kutoa maoni yao kwa namna ambavyo mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club wamekuwa na tabia ambazo sio nzuri wakiwa katika dimba Benjamin William Mkapa kwa kuhusishwa mara kibao kwa kuweza kung'oa viti pamoja na kuleta sitofahamu mbalimbali kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mambo mengi yamezidi kuweza kuzungumzwa na viongozi mbalimbali hasa wa nchi, mara Simba kutakiwa kuweza kulipa baadhi ya hasara zilizoweza kutokea katika dimba la Benjamin William Mkapa, na taarifa sasa hivi zinazosema kwamba wanatakiwa kulipa shilingi milioni 96 pamoja na kufungiwa mechi mbili bila mashabiki. Basi hayo yote tutaweza kuyaona kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media kuhusiana na yale yote ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka kwamba Mohamed Mo Dewji amekuwa na mahusiano mazuri na viongozi kutoka kule shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Tuone kuanzia muda wote tokea sasa watashughulikia swala hilo na kuwa chini ya usimamizi mzuri kutoka kwenye bodi ya wakurugenzi ya Mohamed Mo Dewji kwa kushughulikia, huenda adhabu ikapunguzwa zaidi. Hayo pamoja na mengine mengi ambayo yanaendelea, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Bye tena mpaka wakati mwingine, mimi sina la ziada, naitwa Uncle 5. Pia unaweza kunifollow.
Kwenye mitandao yangu mbalimbali ya kijamii kwa jina la Uncle 5, Facebook, Instagram, Twitter, sasa hivi kujulikana kama mtandao X, kote huko najulikana kwa jina la Uncle 5. Bye tena mpaka wakati mwingine, bye.